Leonardo ni comedian na content creator na pia ni comedian bora wa mwaka 2024 kwa Tanzania, Tanzania nzima na viunga vyake. Na leo nimepata baraka ya kuingia makubaliano ya kibiashara na Yas Tanzania. Nadhani wote tunaifahamu Yas Tanzania, hasa sisi vijana, maana ni mtandao ambao kiukweli vijana tunaufahamu vizuri. Mimi ni mtumiaji mmoja wa kila kitu, mabando, calls nini. Kwa nafurahi kuingia makubaliano haya, na kazi yangu kubwa ni kutangaza mix. Masuala ya maokoto haya. Masuala ya maokoto. Kwa hiyo mimi huwa najimix sana, hata leo kwenye makubaliano haya okoto langu likiingia kiukweli nitamix mama yangu, nitamix girlfriend wangu, nitajimix mwenyewe kununua bundles na vitu kama hivyo. Lakini pia niseme tu wazi kwamba mix haijaja hivi hivi. Kwanza kabisa ukijimix, ukinunua bando lako, ukifanya nini, tunapata mix points. Mix points hizo unaweza ukaziconvert baadaye ukazibadilisha zikaja kama dakika, kama SMS, kama hela ikarudi tena. Yaani umetumia hela baadaye inarudi kama hela. Hiyo ni mix. Lakini pia ukijimix kwa kutumia Mix Super App ambayo una download kwenye Play Store, App Store, Mix points unazipata mara 5 zaidi. Yaani ile ambayo ungeipata ukimix kawaida kwa USSD nyota ngapi ngapi 150 nyota 01 reli, ukitumia Mix Super App zile points zinakuja mara 5 zaidi. Ndio, kwa hiyo hii ni fursa kwetu sisi vijana. Kwanza una enjoy, unajimix, unapata bando zako, unamtumia ndugu yako, lakini pia unapata na wewe kitu. Yaani unatoa unapata kitu. Mix points unazibadilisha kuwa pesa, dakika, SMS, lakini nadhani nimesema vizuri zaidi.
Okay, pengine hasa kwa nini umeamua kuchagua Tigo? Kuna makampuni mengi sana ambayo yanakuhitaji na pengine kujaribu kukushawishi kufanya nao kazi.
Ndio.
Kwa nini Tigo na sio kampuni nyingine?
Kwa sababu kwanza Tigo ni kampuni yenye ubunifu mkubwa sana. Auliza Tigo. Uliza Yas. Hiyo itoke.
Hiyo yes, nini Yas?
Nashukuru sana.
Sawa.
Ndio, uliza tena.
Kwa nini umechagua Yas na sio kampuni nyingine? Najua kuna kampuni nyingine ambazo zikushawishi pia kufanya nazo kazi. Kwa nini Yas hasa?
Okay, kwa sababu kwanza Yas ni kampuni yenye ubunifu mkubwa. Na mimi kama kijana na balozi wa vijana na followers wangu wengi ni vijana, ni kundi ambalo linahitaji akili bado ipo ya moto, yani inakuwa na ubunifu mkubwa sana. Kwa hiyo pande yangu mimi ambayo inahitaji ubunifu, nikifanya kazi na pande ya Yas ambayo ina ubunifu mkubwa, kitatoka kitu kizuri sana na kikubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni moja. Lakini pili, sababu binafsi, sababu maokoto na vitu kama hivyo. Ulifikia unajua kufanya kazi na best comedian of the country kidogo ni kitu kikubwa. Kwa hiyo tumefika level moja sawa kwa ukubwa wote. Kwa hiyo nashukuru Mungu tumeanza kazi hii. Yeah. Ndio.
Okay, tumezoea matangazo mengi ambayo yalikuwa yanaruka kupitia Mixx by Yas.
Ndio.
Yaani unakuta tangazo lilifanyika lakini linaachaga legacy, yani linaachaga historia. Ukiangalia anapofanya ile vitu, yaani vitu kama unaweza unaelewa.
Yeah.
Mimi nataka wewe utuambie wewe sasa umeingia rasmi hapa.
Ndio.
Ukubwa wa Leonardo unakwenda kufanya vipi angalau yani hata mitoto midogo ikipita waone kwamba jamani kuna unajua zile. Hebu tuambie una ubunifu gani mkubwa mwanajua wewe?
Yeah. Kwanza nashukuru Mungu, nimeanza kutengeneza character ambazo mtaani zinatambulika. Yaani hata ukipita mtaani hata mtoto mdogo, shati lako umeliacha wapi? Kofia yako umeiacha wapi? Kwa hiyo tayari nimeshatengeneza alama kwa watu wote. Sasa nachokuja huku ni kuunganisha nguvu ya Yas na nguvu yangu na alama yangu ambayo nimetengeneza tayari kutengeneza kitu kizuri. Cha msingi zaidi ambacho ni moto wangu kwangu mimi ni uniqueness na creativity. Kwa ambacho kitakuja kuonekana, kwanza kitakuwa ni unique, tofauti labda na ambacho unasema ulishawahi kukiona, lakini pili ni creative zaidi. Kwa hiyo makubwa mtarajie.
Okay.
Yeah.
So tunajua the way ambavyo nyinyi mabalozi mnavyofanya kazi na kuna michuano mbalimbali kwenye makampuni haya.
Ndio. Yeah.
Ikatokea labda kuna kampuni nyingine inakuhitaji ikapandisha dau. Je, uko tayari kuwageuka au kuwakiuka? Tutegemee nini? Kwa sababu tumeona, tumeshuhudia sana. Kuna miongoni mwa mtu kama wewe alikuwa anafanya vichekesho na nini, lakini kama kaka yako tuseme.
Yeah. Ndio. Yeah.
Yakatokea kama alivyotokea. Labda kwa upande wako vishawishi na nini, vitu kama hivyo, umejipanga vipi kukabiliana navyo?
Sidhani kama Unaweza ukakataa familia yako ukataka familia nyingine. Mimi nipo Yas Tanzania, ni mwendo wa kujimix tu. Hayo mengine sidhani kama nita yeah.
Tutegemea kuwafuta wenzako sasa, kina Ndaro nani wenzako, au hii ni ya ugali wako ume kama ulivyo.
Naomba nitengeneze njia kwanza, alafu baadaye nitafikiria masuala kama kwa sasa hivi tujimix. Yeah.
Ni milioni mia ngapi Leonardo kusaini maybe Leonardo kwa sababu ni the best comedian Tanzania, anapendwa, hela zako zimeondoka na mpaka hawa wamekubali kufanya kazi na wewe, inawezekana kuna makubaliano wamekubaliana nao kufanya nao kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Milioni mia ngapi?
Kiukweli ni hela ambayo najionea huruma kwa sababu nahisi nitanenepa zaidi. Kitu ambacho kinanipa stress. Ni hela nzuri sana. Kama mnavyofahamu Yas Tanzania ni kampuni kubwa sana. Kubwa sana. Kwa hiyo na mimi ni comedian mkubwa sana. Kwa hiyo hata pesa yenyewe ni kubwa sana. Kwa hiyo tuombeane kazi iende vizuri, na nina matarajio makubwa kwangu mimi na kwa crew yangu in general. Yeah.
Mkataba muda gani?
3 months.
Miezi 3.
Yeah.
It means kwamba miezi 3 umekula shavu nono.
Nzuri kabisa.
Ndio.
Yeah.
Ulifanya content, of course ilikuwa ni ya tangazo, lakini hebu tuelezee ule ugumu au uigizaji content ambayo ulionekana uko ndani ya jeneza.
Ndio.
Wewe mwenyewe uliingia kanisani ukawa unalia, alafu ukawa umelala ndani ya jeneza.
Yeah.
Tuelezee ilikuwaje ile situation, ugumu au urahisi?
Okay, kwanza hiyo ni mara kama ya 4 naingia kwenye jeneza. Kwa haikuwa ngumu siku hiyo. Ya kwanza pia, okay, mimi ni mtu ambaye sijali sana. Hata mama yangu huwa analalamika, yaani wewe ni sminder sana, yaani hata vitu vya msingi kuna muda nachukulia kawaida, sichukulii kwa ukubwa ule. Yaani navifanya vizuri, lakini the way I take it ni kama ni kawaida tu, kufa kupo. Nilikuwa niingie tu kwenye jeneza, mwisho wa siku watu wafurahi, wa enjoy. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu wote, na kama nilivyosema ilikuwa mara ya 4, yani ndo kabisa yani wafungue niingie chap. Ya, hakukuwa na ugumu. Yeah.
Sawa.
Ndio, ndio.
Haijawahi kukutesa labda usiku umelala, kwa sababu nakumbuka kuna siku nyingine kuna episode ulipandisha kwenye startup Mwijaku ukiwa unayauza maneno na mpaka mwito wa simu ulikuwa umekaa kilio kilio.
Ndio. Ndio. Tutaonana tena. Yeah.
Alaza kama everybody kama vipi, haikuathiri kwa namna yoyote, labda ukilala usiku na nini, labda watu kuogopa?
Yeah, yeah. Hapana. Hapana. Kuna muda unaota ndoto mbaya, lakini ni sehemu ya maisha, ila sababu sio jeneza. Kwa sababu ulishiba sana, umechelewa kulala, alafu unataka uamke saa 2. Kwa hiyo sidhani haijaniathiri sana. Yeah.
Okay, la mwisho, watu wategemee nini sasa kutoka kwa Leonardo pamoja na Yas Mix? Kipi kitegemee na unaambia nini Yas?
Okay, kwanza kama nilivyosema hapo awali kwamba Yas wameleta mix, lakini haijaja hivi hivi. Nia yetu kila mtu, vijana, wazee, watoto ambao wana uwezo wa kuchezea simu na vitu kama hivyo, watumie mix, wajimix. Sasa hivi mambo ya cash haya yanapungua. Kwa mix ndugu yako, mix mdogo wako, jimix mwenyewe. Lakini pia wamekuja na offers. Unatoa lakini wanakupa na wao. Kwa hiyo wote kama mimi hivi, kwa mfano mimi huwaga natumia bando fulani la mwezi, huwa najimix kulipata hilo bando. Kwa hiyo inanisaidia mimi na vivyo hivyo wasaidie na watu ambao wananiangalia. Ndio.
Asante.
Nashukuru sana.